Yeah, hii ni meza ya style, mahali wanapokutana wavumbuzi wa mitindo. Naitwa GODFREY KUSOLWA, jina la mitindo ni Godman Stonehill, jiwe au mlima wa mawe, na producer ni Lukman Jimkana aka LG. Karibu kwenye meza hii ya style. Tusikilize kupitia Radio PK International online na podcast, YouTube pamoja na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Ajenda kuu ni umuhimu wa mitindo ya utu na vazi la taifa. Yapo mambo ya msingi sana ya kuweza kufahamu hapa, kwa sababu ni masuala ya kujenga mtazamo mpya na fikra mpya. Share na sisi basi kupitia mitandao hiyo uweze kujua kile ambacho tutakuwa tukizungumza mara zote katika maendeleo ya tasnia ya mitindo hapa nchini Tanzania. Tujiulize kwanza, mitindo ya utu ni mitindo ya aina gani na inahusianaje na vazi la taifa? Vuta kiti usogee mezani.
Radio PK International.
It ain't over till it's over.
Your news, your music, your sound.
Mitindo ya utu, yani humanity fashion, ni mojawapo ya aina mbalimbali za fashion au mitindo duniani, ikiwa imejumuishwa kwenye kundi la mitindo ya mazingira endelevu na maadili na mitindo ya utamaduni, au sio? Yani sustainable ethical fashion and cultural traditional fashion au tradition fashion. Mitindo ya mazingira endelevu na maadili. Brandi kubwa ni kama Patagonia ya California, ilianzishwa na mfanyabiashara Yvon Chouinard mwaka 1973. Himaya ya Patagonia ina maduka makubwa katika zaidi ya nchi 10 duniani na viwanda katika nchi 16. Na humanity fashion, wataalamu wanasema mara nyingi inalenga katika mitindo ya utamaduni, yani kama nilivyosema pale awali, cultural tradition fashion, kulingana na jamii fulani hivi. Mfano kwa hapa kwetu nchini Tanzania, mitindo inafanyika mara nyingi sana ni ile ya utamaduni. Tumezoea kuona mitindo hiyo ya utamaduni katika majukwaa mbalimbali, ushahidi upo, na hasa kupitia majukwaa kama ya wavumbuzi wa mitindo mbalimbali nchini, hususani waliojenga umaarufu mkubwa kupitia majukwaa mbalimbali, ikiwemo jukwaa kubwa kabisa la Swahili Fashion Week la Kenguli Mustafa Hassanali. Na nikukumbushe tu kwamba hapa ukizungumza kuhusiana na mafanikio ya Mustafa Hassanali, amekuwa na mnyororo wa kushirikiana na wasanii na wabunifu mbalimbali ikiwemo Gymkhana Parkwear. Sasa basi, umuhimu wa humanity fashion au mitindo ya utu na vazi la taifa ni ipi? Nguzo muhimu sana kuweza kufahamu umuhimu, hasa faida zake kijamii. Mosi, kukuza maisha bora ya jamii. Lazima itambulike hapo kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kukuza maisha bora kijamii. Yapo msingi muhimu sana katika masuala ya utu. Lakini ya pili ni kuhakikisha haki na ustawi wa watu. Watu wanaishi katika maisha mazuri, kuelewana, kutembea vizuri, kuwa na amani na furaha na maendeleo kwa ujumla. Ya tatu ni kukuza na kuinua utamaduni nchini. Utamaduni wetu ni nini wa Tanzania? Ukarimu, upendo na amani unajengeka katika misingi ipi na ipi? Basi kumbuka kwamba eneo hilo ni muhimu sana. Lakini umuhimu mwingine ni kuhamasisha uzalendo wa nchi. Tunapenda nchi yetu, uko tayari kujitolea kwa ajili ya taifa lako. Kwa hiyo huo ni msingi mwingine au umuhimu wa mitindo ya utu. Pia nikukumbushe kwamba faida au umuhimu nyingine ni kutangaza hadithi na utamaduni wa jamii, lakini kufanya fashion au mitindo yenye ujumbe wa kijamii kama hivi tunavyotaka kufanya humanity fashion. Je, tunataka kusaidia jamii? Tunataka kuona eneo gani la kijamii ambalo linahitaji msaada zaidi wa kiutu na kiubinadamu katika humanity fashion. Kuna mavazi, kuna mitindo mbalimbali, kuna mitazamo na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo tunakwambia mitindo ya utu, humanity fashion, utu, haki, utamaduni na usawa. Kwa sasa kiti changu nasogea kidogo, ni kuache kwa muda. Mimi ni GODFREY KUSOLWA au Godstone, Stone Hill, Lukman LG. Tulikuwa na wote hapa pamoja. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Kumbuka ni Gymkhana Parkwear, tuko hapa. Endelea kuenjoy. Maisha ni mitindo, mitindo ni maisha. Mahali wanapokutana wavumbuzi wa mitindo ni meza ya style.